Kwanza nianze kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Kile kitu pale mnakiona kama ni kidogo, lakini kwa sisi tuliokulia vijijini tunajua maana ya maji. Tunajua shida ya kufanya nini maji. Kuna mtu hapa amesema neno Hesawa akanikumbusha mbali mwaka 83 sijui 81. Kuna wengine hawakuwepo, hata mdogo wangu Sosi hapa ananipiga picha, huenda hakuwepo kabisa. Hesawa mkoa wa Mara walichimba visima vingi sana, lakini leo kipo hata kimoja. Kwa nini? Vichache sana. Kujenga ni jambo moja, kutunza ni jambo jingine. Kwa hiyo serikali za vijiji msiwaze kwamba wanatujengea, wazeni sasa tunatunzaje hiki chanzo. Swala la maji huwa sio swala la kubishania. Yaani tukifika tukianza kuongelea masuala ya maji huwa hakuna sababu ya nini? Kuna ambaye hatumii maji hapa. Kwanza wote naona mmeoga hapa. Mmeoga mkojo wa ng'ombe, maziwa, si ni maji? Sasa maji tunabishania. Kuna ambaye hajawahi kula ugali hapa? Kuna ugali ambao umepikwa bila maji? Kwa hiyo maji ni kila kitu. Mwili wako ulionao hapo, mimi ni daktari wa binadamu, 70% ni maji. Asilimia ngapi? 70 ni maji. Kwa hiyo swala la maji naomba tusilibishanie. Utunzaji wa chanzo cha maji ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais akiwa Mwanza. Alitoa maelekezo na akatutaka wakuu wa ulinzi na usalama kusimamia hilo. Kwa hiyo kwenye kitongoji mkuu wa ulinzi na usalama ni nani? Mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo miti ikikatwa ya kwenye chanzo cha maji, si tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu hajatoa taarifa. Tumeelewana? Kwa sababu hayo ni maelekezo ya rais, sio ya Mashinji wala ya Ally Hapi mkuu wa mkoa wetu, wala sio ya Bega mwenyekiti wa CCM wa wilaya, ni ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kama umevaa nguo ya CCM hapa, mwenyekiti wetu ametuelekeza tutunze nini? Vyanzo vya maji. Kuna ambaye hamheshimu mwenyekiti wake? Naona manyunyu ya mvua yanashuka, watu wanakunja nyuso hivi. Mmenuna au mnafurahia asiingie machoni? Haleluya.
Amin.
Kama we ni mtumishi wa umma, sawa? Mwajiri namba moja kwenye nchi ni rais, si ndio?
Naam.
Na hayo ni maelekezo yake. Sawa sawa.
Naam.
Kama wewe umevaa uniform za majeshi yetu, jeshi lolote, hata liwe jeshi la kukusanya kuni, amiri jeshi mkuu ni nani? Ni rais. Ametoa maelekezo kufanya nini? Kama wewe ni raia wa Tanzania, sawa? Ulimpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu ulimpigia kura yako, ametoa maelekezo ya nini? Kwa hiyo ukikwepa CCM tutakupata kwenye utumishi wa umma, ukikwepa tutakupata kwenye majeshi. Kuna ambaye hajafanya mgambo hapa? Wewe ni jeshi la akiba, kwa hiyo tayari ni amiri jeshi mkuu. Keshatoa nini? Ukikwepa huko tunakwenda kwenye uchaguzi, ulimchagua. Kuna wengine naona mnanuna huko. Kuna ambaye hakumchagua Mama Samia? Eh? Kuna ambaye hakumchagua? Hey, tunasema anachukua anaweka wa. Katiba yetu ni nzuri sana. Tunachaguaga pea, hatuchagui mmoja, uongo? Kwa hiyo wakati unapiga kura ulimpigia zote zimo. Kwa hiyo amechaguliwa na wananchi. Kuna wengine wanapita mtaani wanasema, oh, sasa huyu si amepata tu. Kachaguliwa kwa kura halali ya 90% na ngapi zile? Sizikumbuki vizuri. Sawa? Kwa hiyo haya ni maelekezo. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni maelekezo. Hatuhitaji hapa kukaa siku nzima tunabishana. Tutakuwa tunapotezeana nini? Muda, na kwamba hatuna shughuli za kufanya. Haya ni maelekezo yake. La pili, maji yapite wapi kwenda wapi? Haya, wewe unakaa nyumba ya kwanza, ametoka kwenye chanzo amefika kwako. Kwa hiyo hutaki wenzio wapate? Kwa hiyo ofisi yangu inatoa maelekezo kwamba mabomba ya maji tulipopanga yapite yatapita wapi? Hapo hapo. Ambaye hataki mwambie usiyempenda kaja. Sawa sawa. Ambaye hataki umwambieje? Usiyempenda kafanya nini? Kaja. Kwa mabomba ya maji yatapita. Kwani bomba linachukua eka? Si ni kamstari tu hivi. Sasa ugomvi wa nini? Alafu huku Nyambureti nina kesi pale ofisini kwangu tatu za watu wamekuja kushtaki, Wanashtakiana kuhusu njia. Kuna mama mmoja hapa na mama mwingine na bwana mmoja. Anaishi nyuma ya mwenzie wa mbele, hataki kumpa njia. Sasa hii sentensi nimesikia hapa inasema kumbe ni kamchezo kauku ka kila siku. Yaani kamenipeleka kwenye mafaili yangu ofisini. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, najua mna mawazo mengi na mapendekezo mengi. Swala la njia, diwani, kaa na wananchi wako, waambie tunahitaji maji, tumemlilia mama tunataka maji, maji yamekuja. Tuelewane tu sisi wenyewe, maji yatafanya nini? Yatapita. Swala la mwisho lilikuwa nini?
Miti.
Kukata nini?
Miti.
Kukata miti ndo ni manzanaro kwamba ni amri ya nani? Ya amiri jeshi mkuu. Na kuanzia sasa hivi atakaye kata mti kwenye hiki kijiji bila kibali cha kiongozi wa serikali apigwe faini.
Labda ile wawekewe mabirika walikuwa na ombi hilo la Mheshimiwa.
Nina. Tumeelewana? Hata kama huo mti uko nyumbani kwako. Si mnataka tufate sheria. Afisa mazingira huyo hapo. Sheria mazingira inasemaje? Nimeikosea? Sheria mazingira inasema hivi, ukitaka kukata mti wote lazima upate kibali cha serikali ya nini? Ya kijiji. Kwa hiyo kama mmeamua kwenda kukata ya mtoni, sasa tunafata sheria na ya nyumbani ulipo. Yaani ule mti umeupanda wewe, huu unaota kivuli, ukitaka kuukata. Paka mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Utembee kwa malingo kabisa, akitaka kukata mti aje akuombe. Alafu unasimama unakunja nne unasema hebu niambie ni upi huo? CCM oye. CCM ni chama cha wananchi jamani, hakina malingo yote haya. Ila niwasisitizie tu kwamba maji tumeyaomba. Mheshimiwa diwani ameomba nini? Maji. Peter, hujaomba maji? Mheshimiwa diwani ameomba nini? Msimwangushe. Najua kuna watu hapa wana ajenda zao za 25. Akisimama Peter anasema alikuja hapa akatuahidi maji, hata maji hatuyaoni. Kumbe wao wenyewe wamefanya nini? Wamezuia, wanakuhamisha chini. Sasa Chama cha Mapinduzi hakiruhusu. Mimi ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ni kuambiwa kamata ng'ata huyo. Kamata ng'ata. Bega, umesema tukamate nani hapa? Mwenyekiti yuko hapa. Mwenyekiti wa CCM hapa yupo? Mwanuna yuko wapi? Hayupo. Katibu, mwenezi wa CCM yuko wapi? Ah, umejificha nyuma hivi. Wenezi wanakaga mbele bwana. Eh? Wewe unaeneza chama kwa nyuma. Kwanza umejiandikisha kielektroniki wewe? Eh? Kabisa? Na kadi umeshapewa? Ala, una uhakika? Na wananchi wako? Bado. Nawashangaa sasa kama umekaa hapa sio mwanachama wa CCM na CCM inaleta maji tukusaidieje? Eh? Ila hata kama sio mwanachama wa CCM, ni mwananchi mwanachama wa chama chochote unachokipenda wewe, si ni haki yako? Na sasa hivi tumeshaambiwa tukae pamoja, kama kuna maswala tujadiliane. Uongo? Mbona mimi na afya nzuri tu na nishakuwa kwenye vyama vingi tu karibia 7 hivi. Naenda na hama hiki naingia hiki na hama. Maisha si yanaendelea? Si ndio? Kwani wewe ukiwa kwenye hicho chama kingine huwa huogi? Haiwezekana huwa huogi, haoni umuhimu wa maji. Lakini niwaambie ukweli. Ninafanya kama mzaha lakini niwaambie ukweli. Ndugu zangu wa Nyambureti na Monuna, tuna milioni 900 kwa ajili ya nini? Ya maji. Unatakiwa tukiingia ndani unamkuta mama ameoga ananukia nukia. Uongo jamani? Tena kama huku watu wanawake wengi, mwingine ana wawili, wengine watatu. Sasa unataka kukutana na mtu anukia kikwapa? Si haiwezekani eh? Kwa hiyo niwasisitizie. Naweka msisitizo, tunajua tukikaa hapa tukaanza kubishana, tutabishana imekuwaje. Swala la kutengeneza dakio la maji, miundombinu ya maji, bomba na nini kwa wananchi wa Monuna na Nyambureti sio swala la kukaa tubishania hapa. Uongo jamani? Tutakuwa hata Mwenyezi Mungu tutakuwa tunamfedhehesha. Anasema watu wanataka nini? Ila kuna masuala muhimu ambayo yameongelewa hapa ambayo ni vizuri tukafanya nini? Tukayajadili. Tuna mifugo, uongo jamani? Lazima tuweke sehemu za kufanya nini? Kunyweshea mifugo ili watu wasiingize pale kwenye bomba letu. Sasa hapo utamu ndo unafanya nini? Unapokuja. Je, kwenye huu mradi tulionao kwa sasa Una kitu kama hicho? Sijui kama injinia unajibu hilo. Unajibu. Kwa hiyo kuna sehemu zimewekwa kwa ajili ya hiyo.
Kwa upande wa mifugo tutakuwa na miundombinu ya kunywesha maji mifugo, ila upande wa kilimo ni wizara nyingine inayoshughulikia hayo.
Hatufanye tu si wenye damu, yani binadamu na mifugo yetu. Sasa mmelisikia jibu eh? Sasa wewe unaweza ukawa unataka ile sehemu ya kunyweshea lile mnaita ni birika likae nyumbani kwako. Tutafanya utaratibu, tutakaa tukubaliane likae wapi kulingana na maji, upatikanaji wa maji na miundo ya nini ya ujenzi. Bado kuna swali hapo? Serengeti oye!
Oye.
CCM safi. Kumbe CCM iko hai kuliko hata Serengeti. Kwa hiyo nadhani tumemaliza, lakini pia Mheshimiwa diwani, unajua ametumia msemo kwamba ukikutana na mfalme unapenyeza kila kitu. Katueleza kwamba tunahitaji bweni hapa. Uongo? Sasa ile bweni kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya naibu waziri, naomba nilichukue hilo nitalifikisha huko kama ambavyo tumelipokea. Sawa sawa eh? Sasa sijui mtanidai nilete majibu au na mimi nikifikisha nipitilize huko huko. Hayo tutashauriana baadaye. Swala la pili ambalo ninaagiza serikali ya Monuna na Nyambureti, serikali za vijiji, mkae mtengeneze mpango wa namna gani mtatunza hii miundombinu. Kuna sehemu moja huko juu milimani milimani, sijui hata majina ya vijiji magumu sana. Walikuwa na mchezo wakati wa kiangazi, wanakata mabomba, alafu maji yakitiririka mifugo inafanya nini? Inakunywa, alafu watu huku chini wanakosa nini? Maji. Kwa hiyo lazima tuweke ulinzi kwenye nini? Miundombinu ya maji. Sio chanzo tu, chanzo tunalinda sawa, lakini pia na nini? Na miundombinu. Mabirika ya kunyweshea mtaalamu ameshatujibu, ni juu yenu sasa mkae mpendekeze kwamba bwana, tulikusikia unasema sisi tunataka tuwekee wapi? Hapa hivi. Msiposema yeye ataweka atakapoona yeye panafaa. Sasa akiweka hivyo tusigombane. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo serikali za vijiji, wenye viti mpo, chama kipo. Na watoto wetu wanatusikiliza huko. Kwa hiyo tuchague maneno vizuri. Tumeambiwa kulikuwa na swala la kituo cha polisi. Swala la kituo cha polisi maana yake inahitaji ujenzi, si ndio? Sawa sawa. Mko tayari kujitoa kujenga?
Tuko tayari.
Kwa sababu tusiwe tunakaa tu hapa tunasubiri kufanyiwa tu. Na mnajua ujenzi kiwe na sero ya wanawake na ya wanaume, na zijengwe ili mtu akiingizwa mle aingie sasa siweze kutoroka. Tumeelewana? Kwa hili ni swala ambalo inabidi sasa tulijadili kwa umoja wetu. Ni kweli ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba ni salama, na ndio maana mnaona ulinzi na usalama wa wilaya wote uko hapa katika sekta zote. Najua OCD anaangalia chini, anawaza kwamba sasa hapa mkuu ataniagiza nini. Leo hatuagizani hapa, ila wote tunaenda kulifanyia kazi sisi pamoja na wananchi. Serikali itaweka mkono na wananchi watafanya nini? Wataweka mkono. Labda niwaulize tu kwa sasa hivi hali ya usalama. Mwenyekiti wa kijiji hajatokea hapa, si ndio? Yupo? Yuko wapi? 9 katika vijiji viwili. Niwaambie ndugu zangu, hizi fedha zinatakiwa sehemu nyingi mno. Yaani hata kama tungelikuja nazo pale tukaitisha mkutano wa serikali za vijiji zote wilaya Serengeti, tukakutana uwanja wa Sokoine, tukasema tuna milioni 900 hapa, ziende wapi? Alafu sisi viongozi tukaondoka, tungelikuta wengine mnapigana mpaka ngumi pale. Uongo? Lakini hizi fedha zimekuja kwenu, naomba tuzilinde na tuzitendee haki. Uhai wa mradi wetu kwa kiwango cha chini kabisa ni miaka 20. Tumekadiria mradi huu utafanya kazi vizuri kabisa mpaka mwaka 2043. Sasa kuna mtu anaenda anakata miti pale. Nilitaka kusema hili neno la huku baadaye mwenyekiti amenibija akasema hili neno alisemagu ya hadharani. Nilitaka yule mtu nimuite jina fulani. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitizie. Mwenyekiti wa kijiji, kaeni, tengenezeni faini. Tena faini zilizoenda shule, sababu ya maji ni yenu. Sisi kwenye vitabu vyetu kule tunaenda kuweka alama.
Kwamba maji Monuna na Nyambureti tumemaliza. Mkiharibu mpaka tuje turudi hapa, hawa watoto wanaosoma watakuwa wamekaa hapa kama sisi tulivyokaa.